Mshtakiwa wa kwanza katika kesi ya kufanya biashara haramu ya kusafirisha binadamu ama kutumikisha walemavu, kukwepa kodi na kuisababishia hasara Mamlaka ya Mapato Tanzania milioni 31, Sadiki Meta, miaka 71, amefariki dunia katika hospitali ya Temeke alikokuwa akipatiwa matibabu. Marehemu Meta na wenzake 14 aliokuwa akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2021 yenye mashtaka 41 yakiwemo ya kusafirisha na kutumikisha walemavu kwa kuwafanya kuwa ombaomba barabarani. Akitoa taarifa juu ya kifo cha mshtakiwa huyo, wakili wa utetezi Robert Langeni ameeleza hayo mahakamani leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Februari 9 ya mwaka 2021 mbele ya hakimu mkazi mkuu Cassian Matembele. Wakili huyo amesema mshtakiwa Meta aliugua akiwa gerezani na kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Temeke kwa matibabu, lakini Januari 28 alifariki dunia. Alieleza mahakama kuwa Meta alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kisukari na tayari mazishi yalishafanyika wiki iliyopita mkoani Moshi, Kilimanjaro. Upande wa wakili wa serikali Kija Luzungana ameieleza mahakama hiyo kuwa kesi hiyo iliitwa kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika. Hakimu Matembele, baada ya kusikiliza hoja za pande zote, ameahirisha kesi hiyo hadi Februari 23 mwaka huu itakapotajwa. Kesi hiyo imeendeshwa kwa mfumo wa digitali, yaani njia ya video, ambapo katika kesi hiyo ina jumla ya washtakiwa 14 ambao wote wapo Segerea. Endelea kusubscribe, kulike mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ili uendelee kupata habari zote kutoka DailyNews Digital. Maria Kalonga, Kisutu, Dar es Salaam.